Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dee wa KOA TV. Saa chache baada ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kupiga marufuku urushaji wa moja kwa moja wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu, askofu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Karagwe Dr. Benson Bagonza ameeleza kuwa hatua hiyo ni sawa na kuwapindua wananchi. Katika andiko lake alilolitoa Agosti 18 mwaka 2025, Bagonza anasema kesi hiyo inayomhusu si tu Lissu bali wananchi wa Tanzania kwa ujumla kwa kuwa inalenga usalama wa taifa na mamlaka ya wananchi. Mahakama ya Hakimu Mkazi imetupindua katika kesi inayomkabili huyo mpenda madaraka Tundu Lissu. Sisi wananchi wa Tanzania, yani jamhuri, tumeandaa mashahidi wetu ila kuhakikisha tunamtia hatiani na kumnyonga. Tuna uhakika tutamtia hatiani kwa ushahidi tulio nao, ameandika Bagonza. Askofu Bagonza amesisitiza kuwa Lissu hashtakiwi na rais wala jeshi la polisi bali na wananchi wenyewe. Aidha, ameonya kuwa kutolewa ushahidi kwa siri na kuendesha kesi kwa siri kunaweza kuchukuliwa kama njama za kumtorosha mtuhumiwa. Sisi wananchi wa Tanzania, ni jamhuri, kwa uzalendo tulionao, tuko tayari kutoa ushahidi hadharani ili kila mtu ajue na hao wanaomtuma Tundu Lissu wajue kuwa tuko imara. Tundu Lissu hashtakiwi na rais wala jeshi la polisi, anashtakiwa na sisi wananchi wa Tanzania, yani jamhuri. Tunataka watu wote hasa chama cha Tundu Lissu wajue kuwa jamhuri yetu, yani wananchi, hatuna mchezo. Tutailinda nchi yetu kwa wivu mkubwa. Kesi hii iwe fundisho kwa wote wanaodiliki kuchezea mamlaka ya wananchi, ili hili liwe fundisho liwe kamili. Kesi hii tungetamani ifanyike uwanja wa Taifa, watu waone na kusikia na ikipatikana na hatia anyongwe hadharani, sio gerezani, kwa kuwa hata uhai wa jambazi ni muhimu utolewe kwa utaratibu. Tunataka uhaini wa wahaini wote utolewe kwa utaratibu na kuwa uwazi. Sisi wananchi, yani jamhuri, hatutamtuma yeyote kuficha chochote. Sisi ndiyo walalamikaji, yani wananchi jamhuri, wana haki ya kuhisi kuwa hakuna njama za kutaka kumwachia Tundu Lissu pale wanapotaka kesi iendeshwe kwa kificho kificho na ushahidi utolewe kwa siri. Ipo hatari ya kuja kutuambia alitoroka. Na nukuu, kwa kuwa mahakama ni yetu, serikali iliyotaka kupinduliwa si kwamba ni yetu tu, bali serikali hiyo ni sisi wananchi. Basi tuna haki ya kuhoji maamuzi yote yanayoweza kutaka kumtorosha huyu mtuhumiwa asiweze kuhukumiwa ipasavyo. Kwa dalili za mahakama kutupokonya haki yetu ya kuhakikisha mhaini yupo anapata haki yake kwa uwazi. Sisi wananchi, yani jamhuri, tumeunda mahakama yetu ya wazi lakini iliyo vichwani mwetu na itaendesha kesi hii na kuitolea maamuzi. Tutafungua mashtaka ya uhaini ya mamlaka iliyotupindua. Mwenyezi Mungu asipotusikiliza, ndani ya mabano kila ambacho huwa hakitokei, basi tutashtaki kwa shetani. Sasa wananchi washtaki mahakama kwa kosa la kupindua mamlaka ya wananchi. Mashahidi wetu ni wawazi na hakimu hapokei simu ya mtu yeyote. Mahakama jiandaeni, mhaini akinyongwa kwa haki taifa linashangilia. Mahakama sio jando. Kauli hizo zimekuja kutokana na uamuzi wa mahakama mkazi mkuu na mahakama ya maamuzi hakimu mkuu Franco Kiswaga ambaye alisema marufuku ya urushwaji wa kesi hiyo inalenga kulinda taarifa za mashahidi na itaendelea hadi pale mashahidi hadi pale ushahidi wa mahakama kuu utakapotoa amri nyingine. Mwisho kunukuu kile ambacho Askofu Bagonza alizungumza siku ya hapo jana. Tunafahamu kwamba Askofu Bagonza ni moja ya maaskofu wenye msimamo mkali kweli kweli katika masuala ya haki na demokrasia hapa nchini Tanzania. Nataka nisome maoni mawili matatu kama ilivyo ada yetu hapa, na anza na kwanza, naitwa Frank anasema satire nzuri sana, wananchi tunataka mashahidi hawa wazalendo wenye ushahidi wa uhaini wawekwe wazi, tunawajua wazalendo waliotuokoa na mapinduzi ya mtu mmoja. Imenikumbusha episode kwenye Charlie Chaplin alipokamata askari wa mateka wazembe kama 12, anasema "I surrender them." Lakini Palvet anasema mimi mwenyewe baba askofu nilikuwa nashangaa sana, eti sisi ndio upande wetu mashahidi wanatoka wakati huo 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 sisi ndio wenye kesi alafu tunafichwa tena. Lakini Sauti ya Umma anasema rahisi sana kupata haki mahakamani kama madai yako ni dhidi ya mtu binafsi na sio jamhuri. Haya ni matokeo ya muhimili wa dola kuingilia muhimili mwingine kwa kuwateua na kuwapandisha vyeo wakuu na wasimamizi wa mihimili mingine. Lakini Malengua anasema Mungu yupo halali wala asinzii, yuko hakimu, malipo yake na familia yake atayapata hapa hapa duniani, kwani Mwenyezi Mungu anaona. Lakini Palvet anasema hii ni sawa na alama za sheli za kuweka mafuta, wanasema uzime simu halafu wameweka namba za kulipia kupitia mitandao ya simu. Lakini Abraham anasema safi sana, wananchi tunahitaji kutoa ushahidi wa wazi tena uwanja wa taifa. Lakini Lomalian anasema kuna waandishi wenu naye ni shahidi wakandamiza Lissu, kesi ikiisha utuambie. Lakini King of the New anasema haya maneno yanahitaji uelewa na Roho Mtakatifu akayaelewe vizuri, kuyaelewa vizuri. Lakini Jude Mushi anasema haya mapinduzi ya mtu mmoja tunataka tumuone alivyokuwa na nguvu ya kupindua nchi, tena tuone hadharani uwanja wa taifa. Lakini Panya Mzee anasema hii ndiyo PhD yenyewe sasa. Lakini Uncle Snop anasema na hiki kitu nilichokula ndicho na nyamaza vizuri Askofu Bagonza. Lakini Chief Kipengere anasema Bagonza mtu wa misamiati sana. Lakini Geoffrey Enoch anasema kumekucha. Lakini True Democracy anasema huyu Bagonza anajua Rais Tundu Antipas Lissu ana ufahamu uchafu wake, sasa anatumika na kundi la watu wachache waovu kama yeye in effort to counter the patriotic Catholic Bishop kama Tundu Antipas Lissu ameshtakiwa na Watanzania. Mifumo ya uchaguzi, mahakama, ulinzi na usalama iboreshwe ili wananchi waamue. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoa katika chapisho la Askofu Bagonza katika mtandao wa Twitter. Jina langu ndio Koa TV. Tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga nami katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.